Sound meter.
Ndio.
Mdau wa muziki anakipataje hiki?
Sound meter ni kifaa. Kwanza kuna namna mbili ambazo tunaweza tukakipata. Hata kwenye simu zetu hapa pia zipo. Ukienda kwenye application pale nadhani kuna namna imeonekana kinapatikanika hicho nani hiyo sound meter. Lakini pia madukani vinapatikana. Sema kwa sababu sheria ilikuwa bado haijawa active sana, ndio maana watu wengi walikuwa hawajui kwamba tunaweza tukavipata wapi. Lakini tukipita kwenye baadhi ya maeneo, haswa kwenye maeneo ya majiji, vifaa hivi vinapatikana. Hata hapa Makambako naamini vitakuja kutokana na uhitaji wa sasa ambao unaoelekea kufanyaje kupatikana. Yaani kwa sababu tumeshaanza kutoa elimu kwa watu wanaanza kujua kumbe tunatakiwa tuwe na sound meter.
Okay.
Wataanza kuangalia, hata tunaweza tukaanza moja kwa moja kwa upande wa nini wa hizi application. Then baada ya hapo wataanza kufuatilia kwenye maeneo ya nani ya maduka, watavipata, vinapatikana.
Okay. Umesema hapo kwamba sheria haikuwa active sana na ndio maana labda watu hawakuwa wanauelewa kuhusiana na hizo sound meter kwamba wanahitaji kuwa nazo.
Yes.
Ni nini haswa ambacho kimebadilika au nini ambacho kimepelekea sasa hivi hiyo sheria iwe active na mwanzo kabla ya actually ni mwaka huu sana mimi ndo nimeona angalau kumeanza kuzungumzwa kuhusiana na hii issue ya hizi sound meter.
Mwaka huu ndio imekuwa balaa.
Yes, Dar es Salaam tulishuhudia kuna baadhi ya sehemu za starehe zilifungwa kwa sababu hizo na matamko yakatolewa. Lakini nini hasa ambacho kimebadilika kwa siku za nyuma na sasa hivi?
Yani tunaposema hivyo inamaanisha sheria sio kwamba sheria zilikuwepo, hazikuwa active kutokana na kwamba tunaweza kusema ni teknolojia. Kadri tunavyozidi kwenda ndivyo tunavyozidi kusogelea maendeleo na ndivyo tunavyozidi kujua vitu zaidi. Sheria za kudhibiti kelele zimeanza toka mwaka 1982. Hapa naangalia sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 1982 ilishaanza kuelezea kuhusiana na swala la udhibiti wa kelele. So inamaanisha ni namna gani sheria ilikuwepo toka muda mrefu, lakini sisi tulikuwa hatujui. Kwa hiyo ndio maana hata sasa hivi tumeanza kuona imeshakuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi, ndio maana tunaanza kupita nao kwenye maeneo kama hayo.
Okay.
Ndio.
Kwani kelele chafuzi zina madhara yapi?
Kelele chafuzi zina madhara mengi, haswa kwenye upande wa afya. Inaweza kusababisha blood pressure, ikiwa inamaanisha BP kwa wale watu ambao wanakuwa wanapata shinikizo la damu kutokana na kwamba kelele zikiwa nyingi. Lakini pia mtu anaweza akapata ule tuseme nini ukiziwi, kwamba anakuwa anashindwa kusikia vizuri kwa sababu kelele chafuzi zinaweza zikaathiri zile ngoma za masikio, mwisho wa siku akapata ukiziwi. Lakini pia wanafunzi wanashindwa kujisomea vizuri endapo kama tukiwa tunapiga kelele kwenye maeneo ambayo yako ya mashule. Wagonjwa mahospitalini kule watashindwa kupumzika vizuri na inaweza ikasababisha hata pia nini vifo. Kwa hiyo ndio maana tunaamua kuanza kupita kutoa elimu hii hapa. Ni kwa sababu ya kuweza kunanilia kukingana na hivyo. Lakini pia hata kama hapa kwenyewe tungekuwa tuna kelele chafuzi tusingeweza kuelewana, tungeshindwa kufanya vipindi vizuri. Kwa hiyo ile pale inaweza ikadisturb hata zile speech ambazo tunakuta tunafanya au tunavyokuwa tunaongea, inaweza ikadistract tuseme nini maongezi yetu. Ndio.
Okay. Mmeshawahi kupokea kesi ambazo zinakuja na kulalamikia kuhusiana na hizi kelele chafuzi?
Yes, nimeshawahi kupata kesi moja na ilitokea katika eneo la ofisi la mama mmoja ambaye yuko pale eneo la posta.
Mm.
Yes, na alikuja kuripoti kwetu, na baada ya hapo tulichukua uamuzi kwenda kufika mpaka pale na tuliona kulikuwa kuna changamoto kweli. Mama anafanya biashara ilikuwa ni ya kuuza spare za magari.
Mhm.
Lakini kwa upande wa kushoto kuna mtu ana library, kwa upande wa kushoto wa kulia pia kuna mtu pia ana ofisi nyingine ya kuban CD. Kwa hiyo alikuwa ni anapigiwa kelele haswa, yeye yupo katikati.
Yeye yuko katikati hapo. Yeah.
Lakini tukienda mbali zaidi, wale vijana baada ya kukaa nao na kuwaelekeza, wenyewe wanasema ni wanafanya advertisement, kwamba tunatangaza.
Yeah.
Lakini tunapokuwa tunatangaza, sisi hatukatazi kutangaza, lakini kuna modality ya kuweza kutangaza. Hatuwezi tukawa tunatangaza kwa kupiga kelele kiasi kile. Kwa hiyo tuliwaita tukakaa nao chini na tukawaelekeza. Bahati nzuri nadhani walielewa vizuri, japokuwa changamoto ni kama tunavyosema, tunatakiwa tuendelee kutoa elimu mara kwa mara, mara kwa mara. Maana tuliongea pale, lakini baada ya muda unakuta pia ukipita unakuta tatizo ni lile lile.
Mhm.
Ndio.
Kabla ya mkutano ambao mmeufanya jana, kabla mlikuwa mnafanya kitu gani? Kwa labda kama ni kwenye huko kupita kwa baadhi ya hizo sehemu na mkazungumza na wamiliki wa hayo maduka au hizo library tuseme, kama hilo swala lilikuwa linafanyika, mlianzia wakati gani na mpaka kufikia sasa kuna hatua gani ambazo mnaona mmezipiga?
Kwa hilo tunaweza tukasema Tulishaanza tuseme ili tatizo lilianza kujitokeza kama mnavyosema kuanzia mwaka juzi. Baada ya kutoka ile ishu ya vifungashio iliyofuatia sasa ndo ikawa ni ishu ya nini? Ya kelele chafuzi. Sisi tunaongozwa na sheria za nchi, lakini pia tuna Baraza la Taifa la Udhibiti wa Mazingira, tunasema ile NEMC.
Naam.
Wale ndio kama role model wetu. Wale wanakuwa wanatuongoza sisi namna gani ya kuweza kufanya shughuli. Kwa hiyo kwa kipindi ambapo wenyewe walikuwa wanasema tu deal na upande wa kelele chafuzi, ndipo tulipoanza. Lakini pia kanuni hizi za kelele chafuzi zimetoka mwaka 2015. Kwa hiyo kuanzia 2015 ndio maana tukaanza kutilia mkazo sana. Lakini huko nyuma tulishaanza kupita kwenye maeneo tofauti tofauti tunatoa elimu.
Na sheria inasemaje kwa yule ambaye atabainika ya sasa yeye ndiye anasababisha kelele chafuzi?
Katika hili hapa tunasema kila haki inaendana na wajibu.
Yeah.
Ndio. Sheria inasema nipo wazi kabisa kwa mtu yoyote ambaye atakayebainika kuwa amefanya kosa hilo hapo, adhabu yake ni kupigwa faini isiyopungua milioni 2 na isiyozidi milioni 10. Lakini pia kuna adhabu ya kifungo. Anaweza akafungwa sio chini ya miaka 2 na sio juu ya miaka 7, au anaweza akapata vyote viwili kwa wakati mmoja.
Okay.
Endapo kama tukimbaini na akawa amebainika ni kweli. Maana hata sisi pia tuna vipimo vya namna hiyo.
Vya
Vipimo ni sound meter hiyo tunayosema.
Okay.
Sema si ya kwetu inakuwa ni advanced zaidi. Sisi ya kwetu inachukua mpaka na coordinate eneo ambapo ulipo. Nikisema na kushtaki, ninakushtaki haswa kwa sababu ninachukua mpaka na location kwamba mtu fulani amefanya tukio sehemu fulani na inaonyesha na ile GPS code. Kwa hata tukienda mahakamani mimi nitakuonyesha bana, GPS code inasoma hii hapa. Kwa hiyo inamaanisha ni wewe na ni eneo lako la biashara.
Sawa. Mimi nataka kufahamu kuhusiana na hizo sound meter zinafanyaje kazi.
Ndio.
Yaani kwamba mtu akikinunua hicho kifaa anakitumiaje ili kuweza kumonitor hiyo sauti.
Sound meter nilijibu hilo. Sound meter zina sound kama sound inapimwa kwa kipimo cha decibel kama alivyosema mtaalamu.
Mhm.
Kwa hiyo sound meter chenyewe ukikiweka sehemu kama kuna kelele kitakwambia hapa ulipo decibel iliyokuwepo hapa ni 40 au hapo ulipo decibel iliyokuwepo hapa ni 60.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo utaangalia kama ni eneo la makazi na hiyo decibel vinaendana sawa.
Mhm.
Kama haviendani huyo mtu yupo kwenye makosa.
Okay.
Ndio vinafanya katika mfumo wa namna hiyo.
Yaani kwamba yule mtu ambaye labda anajihusisha na hiyo shughuli ya muziki, hiyo sound meter ndio itamwambia kwamba bana, hapa huu muziki ni kiwango hiki.
Ndio. Huu muziki unaopiga ni kiwango hiki na kwa hili eneo si sahihi.
Okay. Sawa sawa.
Okay. Kuna namna fulani ambayo pia tunatakiwa tufahamu kwa wale wengi ambao wanatoka labda kwenye nyumba za kupanga. Unakuta chumba cha pili ana mziki mkubwa sana, sabufa anapiga yule mpaka mnapata tabu mule ndani, na mnatamani labda kwenda kumshtaki mahala, lakini hamjui mwanzie wapi. Huyu mtu ambaye anataka kumshtaki mtu ambaye ana kelele chafuzi, anatakiwa kwenda polisi au anatakiwa kuja kuwaona nyinyi pale ofisini halmashauri? Aende wapi?
Kwa upande wa hapo sisi huwa tunaamini serikali inaanzia katika ofisi za mtaa kwa sisi halmashauri za mji. Tunaposema ofisi ya serikali ya mtaa inaanzia kwa mwenyekiti wa mtaa, mtendaji, then unaweza ukatuona hata sisi maafisa. Yaani ikiwa maisha mwenyekiti, mtendaji wa mtaa inaweza ikaenda kwenye kata au baraza la kata, lakini kama ikishindikana ndipo inapokuja kwetu sisi. Na hata jana katika vikao vyetu tulivyokuwa tunafanya, tulikuwa na afisa, yule ni afisa nini?
Afisa tawala.
Afisa tawala. Anasema wakati wanafanya mikutano, yeye alikuwa anapita kata kwa kata, mtaa kwa mtaa. Walikuwa wanatoa elimu pia ya elimu ya jinsi ya kuweza kuendesha ofisi za serikali za mitaa, lakini pia na wajibu wao wakiwa kama watendaji pamoja na wenye viti wanatakiwa wafanye nini. Lakini katika hayo pia alikuwa anaweza kugusia swala la kelele chafuzi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kila mwananchi anatakiwa endapo kama akipatwa na shida yoyote anaenda kuanzia kwenye ofisi ya mtaa, then ataenda kata, na kata kama ikishindwa tunaweza tukawapata sisi. Lakini pia sio shida, sisi pia tunapokea maoni moja kwa moja na kero, ndo kazi zetu sisi. Anaweza kama akimshindwa kwa mtendaji, anaweza akaja kwetu moja kwa moja na tukalishughulikia hilo swala. Sheria inaruhusu.
Kwa maana hiyo ni kwamba hii sheria ambayo umetutajia haisemi kitu kwa yule labda ni mpangaji na ana hiyo tabia ya kelele chafuzi.
Ndio maana tumesema kwenye makazi.
Okay.
Yes, makazi ndo anaingia pamoja na hao watu ambao
Kwa maana hiyo ni kwamba hata huyu anapaswa kuwa na hicho kifaa cha sound meter.
Actually kama ni anazalisha kelele anatakiwa awe nacho, lakini japokuwa naamini sio kwa asilimia kubwa, watu wa kama wanakuwepo wako wengi. Ndio maana
Unajua inabidi iwekwe vizuri hii kwa sababu humo kwenye nyumba za kupanga hiyo ishu ipo na labda pia mtu anaweza akawa anajua labda ni kwa aina fulani tu ya wazalishaji wa hizo kelele, kwamba labda ni hao watu wa library, watu wa kwenye nyumba za starehe, labda kama hivyo umesema kwenye nyumba za ibada.
Yes.
Kwa hiyo mtu weke sawa hapo.
Okay. Na tunashukuru, sema tutalipokea, japokuwa katika sheria kweli imetafsiri, haijasema katika maeneo ya mkazi inatakiwa, yani kwa mtu binafsi inakuwaje, lakini sisi ndo tunaopita kutoa elimu kwa namna hiyo.
Okay.
Naamini kama wakiwa wanaelimishwa na wanaelewa, kelele kama hizi hazitokuwepo.
Okay.
Yes.
Kuna kingine hapa ambacho mimi nataka kujifunza hapa ambapo inawezekana hata msikilizaji pia akataka kujua. Amezungumzia Gift kuhusiana na jinsi ambavyo sound meter yenyewe inafanya kazi. Inaweza kukuambia kwamba kulingana na sauti hii kwa eneo hili haiwezekani, haitakiwi. Sasa hiyo ni kwa zile kelele ambazo mtu unaweza uka control like hizo ni radio, unatumia mashine zako, unaweza kupunguza hiyo sauti na ukaweka kwenye kiwango kile ambacho kinatakiwa. Vipi kuhusiana na hivi viwanda vidogo vidogo ambavyo vipo katika makazi ya watu ambazo nazo zinazalisha kelele, mfano kwa hawa wanaochomelea na vitu kama hivyo, zile ni sauti ambazo huwezi kupunguza kulingana na aina ya kazi, si ndio?
Ndio.
Kwa namna hii, kwa huko tunafanyaje au mmekaaje huko?
Kwa maeneo ya viwanda, hususan viwanda kama viwanda vilitakiwa viwe na eneo lake, yani kuwe na zoning kwamba eneo hili ni kwa ajili ya viwanda na sauti yake kama alivyosema mtaalamu ni decibel 85 kwa mchana.
Ndio.
Na viwanda kukaa kwenye makazi ya watu, hiyo si sahihi. Si sahihi.
Okay.
Itakiwa ndio hapo
Si sahihi, lakini ndo hapo. Ehe.
hilo.
Na kelele chafuzi zinazalishwa huko, na zile ni bora hata za muziki, unajua unaweza ukaburudika eh? Lakini sio zile za kuchomelea.
Yeah, ni kweli. Yani kwa ulichokisema ni sahihi. Kuna baadhi ya viwanda viko kwenye maeneo ya makazi ya watu, na nadhani hizi ni sheria za mipango miji ndizo zinazoweza kufanya haya mambo yanatokea.
Mhm. Mm. Mhm.
Hatukatai kweli kuna baadhi ya viwanda vipo, lakini sheria inasimama pale pale na itastiki vile vile. Kama tumeshasema kwenye viwanda itakiwa kuzidi decibel 85 wakati wa mchana na wakati wa usiku itakiwa kuzidi 65.
Mm.
Ni swala la kufuata sheria. Kweli kiwanda kiko kwenye maeneo ya makazi ya watu, ni either tuangalie kama wanashindwa ku manage sauti kelele zao, wanatakiwa watoke kwenye maeneo ya makazi ya watu.
Mhm.
Ndicho tunachotakiwa kukifanya. Sisi tutasimamia kwenye sheria. Kiwanda endapo kama kitakuwa kimezidisha, anatakiwa atoke, na ni rahisi tu, tunamshtaki.
Mm. Okay.
Kiwanda chako kimezalisha kelele na hakitakiwi kuwepo hapo. Kwa hiyo ni inamaanisha atatakiwa kutoka.
Mm.
Yes.
Kuna namna ambayo mimi pia nataka tuitazamie kwenye nyumba za ibada. Huko kumekuwa kukipigwa pia vigeregere na vinubi, wakati fulani magita na mangoma huko wakisifu na kuabudu. Naogopa kusema zile ni kelele, naogopa kweli kweli. Zile tunaziita nini kwenu nyinyi, na sheria inasemaje kuhusiana na wale?
Na naomba niunganishe hapo hapo Brown kwenye hiki ambacho unakizungumza. Kuna msikilizaji ambaye anasema kwamba Biblia inasema msifuni Bwana kwa kelele na shangwe, hasa wakituzuia kusifu, hivyo si itakuwa ni kinyume cha Biblia? Na vipi kuhusiana na zile adhana asubuhi na hata jioni ambazo zenyewe zinavuka mitaa hata mitano?
Actually, sio kwamba tumezuia kuhubiri au tunaposema kwamba tunatakiwa tumwimbie Bwana kwa matari, kelele na vinubi, sio kwamba ninamaanisha.
Mm. Unajua Biblia wewe.
Yes. Mimi ni Mkristo na ni Mlutheri, ninasali, ninafahamu.
Ehe. Sawa sawa.
Kwa hiyo mambo kama haya pia ninayaona.
Ehe. Mm.
Hata sisi pale kanisani mchungaji anapokuwa anahubiri au mwinjilisti, huwa tunaangalia sauti ambayo anaitumia kuihubiri.
Ndio. Mhm.
Anaongea tunasikia kanisa zima, lakini haitoki nje ya kanisa.
Mm.
Kwa hata katika kuhubiri au tunaposema tunasali, Mungu anatusikia popote. Kwa hiyo tunaweza tukatumia njia ambayo ni sahihi tusiwaumize wenzetu.
Mm.
Lengo sisi tunachokitaka kwa hapa ni kuhakikisha wananchi hawapati kero.
Kwa hiyo ndicho tunachokitaka. Hata kama watu wanasali, wanasali katika njia ambayo inakuwa ni rafiki na isifike sehemu itoke nje ya nini? Ya makazi yani nje ya lile kanisa.
Naam.
Mm.
Kuna baadhi ya makanisa unakuta wako watu wawili au watatu, mtu anasali kwenye maiki na bado unakuta amefungulia ile speaker sauti kubwa sana ambayo inayotoka unaisikia mpaka baadhi ya maeneo nje mbali kabisa.
Mm.
Hiyo ndio tunayosema haturuhusu. Lakini katika swala la kusali sisi tunaruhusu, na hata tunaposema kwamba watu wapige magita, wanapiga magita, lakini sio kwamba ifike sehemu yawe ni kero nje ya eneo la lile pale.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwa waumini wale ambao wanaosali, MC Jongo, huwa nakuona tunasali wote kanisa moja, kwa hiyo sio mbaya, ni inaruhusiwa.
Okay. Okay.
Kwenye eneo la adhana.
Kuhusiana na adhana.
Adhana, yes of course. Ndio maana tumesema tunaweka sheria hizi hapa. Kuna baadhi ya maeneo kweli adhana zinakuwa zinasikika mbali sana, lakini tunajitahidi tutaweza kufikia mwafaka mzuri. Ndio maana tunatoa elimu. Mimi ninaamini hivyo. Kweli kuna baadhi ya maeneo sauti inakuwa iko loud sana.
Naam.
Nyie wenzangu mnaonaje?
Na
Mnaona sheria itafanya kazi?
labda mimi nirudi kwa mimi ni mdau wa majukumu hayo.
Eh?
Na kwenye majukumu yetu haya inawezekana Brown ukawa ni shahidi. Yaani moja ya kitu ambacho wateja wetu ambao tunawahudumia kwenye kumbi za starehe ikiwepo hususan sherehe. Yaani unaposema unapigwa mziki wa Walkman au wa sabufa kuelewi. Anataka mtu upigwe mziki ambao hata maini ndani yanafanya nini?
Yeah.
Yanapata burudani kidogo. Sasa kwa elimu hii mimi nafikiri ni elimu nzuri kiasi kwamba watu tujue. Na kuna wakati mwingine jana mlikutana na hao wadau wachache, na mimi kijana wangu pia alinipigia simu, alikuwepo kwenye mkutano.
Yes.
Mimi sikuwepo kwa majukumu mengine. Lakini pia tuliwaitwa pia na wataalamu pale halmashauri kutuelekeza kwamba sheria sasa hivi hairuhusu. Kuna wakati fulani sheria zimeanza muda mrefu.
Yes.
Kuna wakati mwingine Watanzania tunaamua kuzipunguza makali. Tunaingia na watoto wadogo ukumbini.
Yes.
Mwisho wa siku tukaitwa washereheshaji, tukapewa ile elimu. Lakini bado kama haichukuliwi uzito hivi, yani nikitoa mimi kwamba bwana sasa hivi mziki huu nataka utoshe hapa. Yani kuna mgeni mwaliko anambia mbona mziki hautuusikii, si ndio?
Yes.
Lakini unaposema mtoto asiende ukumbini, wewe ni nani? Jongo unaongea una shida na au unagubu na mwanangu au unagubu na shughuli yangu, kwa nini uweke mziki wa kutosha? Kwa hiyo kwenye vitu kama hivi mimi nafikiri wataalamu muende kutoa elimu ya kutosha. Mwisho wa siku sherehe zitakuwa nzuri kama tukielekea kuelewana wote.
Yes.
Itakuwa ni nzuri sana, lakini kwa maana sisi watendakazi tunapata wakati mgumu sana tunapofikisha maelezo hayo kwa wateja ambao ni walaji wetu wa shughuli hizi. Kwa hiyo tuombe elimu ni nzuri, tuendelee kuhimiza sana waelewe.
Sawa sawa.
Jongo, mimi nina swali kwako.
Aha.
Ehe.
Lakini pia nilikuwa nataka niongezee hapo hapo kwa
Kwangu mimi.
Eh, ndio.
MC Jongo. Tunapoongelea kwenye swala la kama tunavyosema hizo sherehe nini, zile zinakuwa na kibali maalum.
Mm.
Nadhani hakuna sherehe inayofanyika bila kuwa na kibali.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo kama unakuwa na kibali, naamini utakuwa umeruhusiwa kufanya ni ndani ya muda maalum.
Aha.
Baada ya hapo utaendelea. Ndio maana tunasema hata wale wanaopita na zile PA huko mtaani,
Ndio.
Mm.
wale wanakuwa na kibali maalum ambacho kinaweza kikawaruhusu kufanya shughuli hiyo ndani ya muda fulani, ambao tunaamini hautakuwa na madhara mengi.
Ah, okay. Swali langu lilikuwa linakuja kwenye PA.
Ndio.
Basi sawa.
Okay.
Limeshajibiwa.
Okay.
Lakini pia ile nayo ni kelele chafuzi ile.
Of course na watu wameshawahi kulalamikia. Nakumbuka kwa mkoa wa Njombe, wa Mbeya walishawahi kulikemea hilo kuhusiana na PA.
Au
Sasa hivi pia hata magari ya misiba watu wanazungumza, marehemu alikuwa marehemu hivi hivi, sasa hivi ndo tunaenda kuzika.
Ndio. Mtaalamu hapa tuambie. Tunasoma historia ya marehemu kwenye magari barabarani, alikuwa mtu mwema sana. Kila kitu kizuri tunakitaja mle. Sasa wataalamu kwa tunao watatusaidia hapa inakaje?
Na ubaya
Kwa sababu kwenye muda huo huo kama ni madhara yanaweza kumtokea mtu, si inaweza kumtokea kwenye muda huo ambao ampata kibali.
Yeah, lakini tunaongelea kuna swala jingine tunatakiwa tujue kuna tahadhari.
Ndio.
Sometimes sio kwamba kila tunachokifanya kinakuwa ni kinatakiwa kiende sawa. Kuna muda mwingine tunapata tahadhari, ndio maana yanatokeaga matukio ambayo hata sisi wenyewe hatuyategemei.
Mhm.
Kwa matukio kama hayo ya PA, mimi ninaamini PA haipigwi zaidi ya yani katika sehemu moja hakuna PA inaweza kukaa zaidi ya dakika 5.
Mm.
Yani inamaanisha ni swala tu la kupita. Tunatangaza kwamba muda fulani kutakuwa na kitu fulani, ni inapita.
Inategemeana, saa nyingine wanaweka vituo.
No, sisi katika vibali vyetu haviruhusu.
Mfano wanakuwa ndo gari la matangazo promotion.
Promotion za Voda au Coca-Cola vile.
na pia wakati mwingine wale mziki unakuwa mkubwa kuliko hata matangazo yenyewe. Pia hilo tunalikataza.
Okay.
Yaani mtu anatangaza kitu huko anapiga mziki, lakini anachokitangaza anakitangaza kidogo kuliko ile kelele ya mziki.
Nadhani kitu ambacho alikuwa nakizungumza Nana ni hii kwenye eneo la PA. Kwa mfano, ni kweli labda ni kwa muda fulani, si ndio?
Yes.
Lakini huyo mtu anazunguka maeneo yale yale. Sasa je, hiyo haiwezi kuwa ni changamoto?
Kwa sababu ndo targeted area labda.
Yeah.
Okay. Kikubwa sisi tunachokifanya, ndio maana tumekaa hapa, tunaendelea kutoa elimu.
Okay.
Itafika sehemu tutaelewana, watatuelewa kwamba kumbe wanachokifanya ni makosa. Sometimes inawezekana ni wanafanya kwa sababu hawajui. Lakini ikifika muda wataelewa kwamba tunachokifanya hakitakiwi.